Fresh lakini.
Mchezo fresh sana mwanangu.
Kama bwana poa.
Big up yourself. Yeah. Yeah, safi safi.
Kozi mchakato ulikuwa unafanyika na majaji na hakukuwa na kupiga kura moja kwa moja. Kwa hiyo kiukweli nilikuwa naogopa sana, ukizingatia kwamba katika category ambayo nilikuwepo kulikuwa kuna watu wengine ambao wanafanya kazi nzuri sana za utalii. Nazungumzia Zambia, Slovenia pamoja na nchi ya Jordan pamoja na South Africa yenyewe ambao pia wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye soko la utalii. Kwa hiyo sikutegemea. Yani the moment pale wametangaza kwamba hey, it's Tanzania Unforgettable. Moyo wangu ulilipuka kwa furaha kubwa sana. Hiyo furaha niliyoipata hapo nadhani sijawahi kuipata pengine miaka 20 iliyopita. Kwa kipi cha kuambia Tanzania walioniuliza, naweza nikasema kwamba tuendelee kuipenda nchi yetu. Nchi yetu ni moja. The other day nishawahi kusema pia nchi yetu, yani sisi nchi yetu ni moja, ni hiyo hiyo tu Tanzania. Kwa hiyo namna ya kuipenda nchi yetu ni pamoja na kuitangaza kwenye masuala mazuri ambayo kwa namna moja ama nyingine anaweza akapelekea ongezeko la kiuchumi. Kwa mfano utalii ni kuona ndio una enjoy, unapata ni attraction, lakini pia ni masuala ya kiuchumi kwa maana ya mapato. Kwa hiyo furaha yangu ni kubwa sana na hilo ndio naweza kuambia Watanzania, na washukuru sana kwa sala na dua. Category ambayo mimi nilikuwepo ilikuwa inaitwa Tanzania Lead, I mean sorry, inaitwa Leading Destinations Countries. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia ni vivutio gani ambavyo vinafanya vizuri ama vinaongoza, lakini kwenye upande wa nchi kwa ujumla wake. Nadhani kama unavyojua Tanzania ina vivutio vya aina mbalimbali vya kitamaduni, hizo mbuga za wanyama, masuala ya mapori tengefu, kuna vitu vingi vingi vingi, mabonde, milima, maporomoko. Kwa hiyo Tanzania ndio imepata nafasi ya kushinda tuzo hiyo kupitia hiyo kazi ya Tanzania Unforgettable ambayo inaelezea vizuri sana yote ambayo nilikuwa nakwambia.